Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hakika mpaka leo zimekwisha ondoka siku 15 za mwezi huu. Kuwepo kwetu ndani ya mwezi wa Shawwal ni dalili iliyo wazi ya kwamba tumeuondoka mwezi wa Ramadhani. Hakika unadhania kama Ramadhani ilikuwa jana, lakini kumbe tangu imeondoka mpaka siku ya leo tayari siku 15 zimekwisha katika. Bado tunakumbushana ndugu zangu, haya ni dalili iliyo wazi ya kuisha umri wetu wa kuishi katika hii dunia. Ni alama ya wazi kabisa ya kuondoka muda wetu wa kuishi katika hii dunia, ya kwamba kama mtu amebakiza mwezi mmoja, basi tayari zimekwisha ondoka siku 15, amebakiza siku 15. Mtihani ulio mkubwa, Allah tabaraka wa taala amekiziba kifo kwetu. Hakuna anayejua ni lini, wapi na wakati gani atakufa. Ewe Allah, tunakuomba utuwafikishe mwisho mwema wakati ambao yanatukuta mauti. Ndugu zangu, kwa kuwepo kwetu ndani ya mwezi wa Shawwal na kwamba tumeuondoka mwezi wa Ramadhani, bado harufu ya mwezi wa Ramadhani ipo. Kuna ambao wanaendelea na funga ya siku 6 za mwezi wa Shawwal, na hii ni kufanyia kazi maneno matukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man sama ramadhana thumma atba'u sittan min shawwali kana kasiyami dahari, yeyote mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha siku 6 za mwezi wa Shawwal, kana kwamba mtu huyo amefunga mwaka mzima. Hawezi mtu akafunga funga ya Shawwal isipokuwa ni baada ya kuwa Shawwali hii imetanguliwa na Ramadhani. Bali kuna ambao wako katika kulipa madeni yao kwa haraka, lakini sisi hutuba yetu katika siku ya leo inanikumbusha mimi na kukukumbusha wewe, baada ya kuwa wiki iliyopita Ijumaa ya kwanza baada ya kuondoka Ramadhani tumekumbushana yale ambayo Ramadhani imetufunza. Leo tunakumbushana juu ya ujumbe aina tatu, meseji aina tatu ambazo twatakikana shikamana nazo baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Kuanzia mwezi huu wa Shawwal na kuendelea, ni lazima tuhakikishe tunashika jumbe hizi, tunaishi nazo ili tuweze tengeneza yale ambayo tumeyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Ni lazima tuzishike jumbe hizi, tuishi nazo ili tuweze tengeneza mustakbali wetu mzuri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ayuha alahibba, arrisalatu alula, ujumbe wa kwanza, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ujumbe nambari moja ambao sisi tutakikana ishi nao baada ya kuwa Ramadhani imeondoka, ni lazima tujue, tuelewe na tutambue ya kwamba hakika ya Allah tabaraka wa taala anakubali matendo ya wacha Mungu tu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, hakika si vingine Allah tabaraka wa taala anakubali matendo ya wacha Mungu tu. Wacha Mungu ni kina nani? Wacha Mungu ndugu zangu ni wale ambao wanatenda, wanasema yale ya kumfurahisha na kumpendezesha Mola wao, na wanajiweka mbali na kusema na kutenda yale ya kumchukiza na kumghadhibisha Mola wao. Hawa ndio wacha Mungu. Akisimama mtu akatenda yeyote ambayo Allah ayapenda, au akasema yeyote ambayo Allah tabaraka wa taala ayapenda, ayafurahikia, Hakika mtu huyu mcha Mungu, na huyu daiman maisha yake siku zote vitendo vyake vinaangazia kutenda yale ambayo Allah yapenda na kuyafurahikia. Akiweza ishi maisha haya mwana wa Adamu, bila shaka anakuwa ametengeneza matendo yake. Hakika funga, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliileta kwetu sisi akituambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo la kufaradhishwa funga hii kwenu ninyi ni nini? Allah ameileta funga iwe ni ibada ya lazima kwetu sisi mbele yake. Kwa sababu gani? Ameeleza sababu. Anasema matunda ya funga ni kumpeleka mja kumfikisha katika daraja la uchamungu. Akishafikia mtu kuwa mcha Mungu, maana yake chochote anachokitenda anakitenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na wala si kinyume na hivyo. Na siku zote mtu huyu baada ya kuwa ametenda tendo jema, ataonekana anatenda tendo jema, anatenda tendo jema, ndiyo katalogi ya maisha yake, na wala hana msimu wa kutenda mema, na mwingine msimu ukija anaacha kutenda mema. Ndugu zangu, tujiweke mbali na bishara mbaya aliyoitoa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alijiwa na mtu mmoja. Huyu mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, araaita rajulan ghazza yaltamisu al-ajra wadh-dhikra ma lahu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la shay'a lahu. Ewe Mtume wa Allah, unaonaje mtu ambaye ametoka kwenda pigana jihadi, amefanya aina mbalimbali za ibada, anafanya ili apate malipo ya kidunia, anafanya ili watu wamtaje, watu wamjue, wamwelewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia huyu mtu, anamwambia la shay'a lahu, huyu mtu hana malipo chochote, hana malipo ya chochote kwa hicho alichokifanya mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kama kuna malipo ya duniani, ujira sawa, lakini malipo kwa Allah, kwa sababu kafanya watu wamuone, kafanya kwa sababu jamii alionayo ndio wote wanatenda matendo hayo au wanatenda tendo hilo, kwa hivyo hana namna, anaona haya na yanayofanana na hayo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtu huyu hana kitu kwa Allah tabaraka wa taala. Yule bwana hakuchoka kuuliza, akarudia tena mara ya pili kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe Mtume, unaonaje mtu ametoka kaenda pigana jihadi, amefunga, kaswali, kafanya chochote, kwa sababu pengine ajira yake tu ndio inamlazimisha kufanya hivyo, au anafanya ili apate tajwa, apate julikanwa na watu, apate tambuliwa. Mtume anamwambia hana kitu mtu huyo kwa Allah tabaraka wa taala. Karudia mara ya tatu, anamwambia hana kitu mtu huyo kwa Allah tabaraka wa taala. Na baada ya mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona isiwe tabu, akamwambia yule bwana, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu, hakika ya Allah tabaraka wa taala hakubali matendo ya mja yeyote anayoyatenda katika hii dunia ila yale ambayo yamepambika ndani ya moyo ya huyo anayetenda na ikhlasi ya kweli. Anafanya mtu si watu wanione, watu wasikie, watu wajue, si kwa sababu bosi wangu anafanya kwa hivyo nisipofanya itakuwa hivi, au wenzangu wanafanya watanicheka itakuwa ni aibu. La, anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, anafanya kwa ajili ya kujielekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu hakika matendo yake ndiyo hukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Yakikubaliwa huleta alama, yakikubaliwa huleta athari.
Na hakuna athari iliyo njema ambayo mja anaonekana nayo baada ya kuwa ametenda matendo mema kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kama kuendelea kubakia kuwa ni mwenye kutenda mema pasina kukata tamaa wala kutosheka kwa yale mema aliyoyatenda. Wako watu akisali mwezi mmoja tu anatosheka, akifunga mwezi mmoja tu anatosheka, amekinai, anaona amemaliza. Akitoa sadaka pengine ni multi-billionaire, kajenga msikiti mmoja tu, biashara imeisha kwake, hataki kujenga msikiti mwingine na pesa anazo. Kalisha yatima siku moja tu basi imekwisha, hataki endelea lisha mayatima, hali ya kuwa mlango wa fadhila za kulisha mayatima uwazi ila antakuma saa. Mja mwenye kukubaliwa matendo yake na Allah tabaraka wa taala ni yule aliyeyatenda matendo yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, na angazio kubwa ambalo linakuwa linang'aa kwake, linaonekana kwake, ni kuendelea yatenda mema hayo hata baada ya kuwa ametenda tendo la kwanza. Ndugu zangu, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaannahu yaishu maana, kana kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaishi pamoja na sisi. Lakini Allah alimpa muujiza. Miongoni mwa miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kutambua na kuelewa mambo yatakayokuja, baadhi ya mambo yatakayokuja mbeleni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia masahaba zake, pia ananiambia mimi na wewe. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ibn Maja, hadithi nambari 4245, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani katika silsilatu al-ahadithi sahiha juzuu ya pili hadithi nambari 18, kadhalika katika Sahihu Al-Jami hadithi nambari 5028. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la a'lamanna aqwaman min ummati, mimi ninakufundisheni, ninakujuzeni, ninakujulisheni watu miongoni watakaokuwepo katika umma wangu mimi. Watu hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaeleza, anasema yaatuna yauma alqiyama bihasanatin amthali jibalin, watakuja siku ya kiyama na matendo mema yamelundikana kwa ukubwa wa milima. Unamkuta mtu ana matendo mema yamelundikana mlima mkubwa, pengine hata mlima Kilimanjaro haufikii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, milima hii ya matendo mema tihamatan baida, ni milima iliyonyenyuka mikubwa myeupe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fayajaluha Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu atajalia milima hii ya matendo mema ya watu hawa habaan manthura, ni vumbi lenye kutimka ambalo upepo umekuja umeondosha, hakuna kitu. Kana kwamba mtu ameabudu, kafanya kheri, kafanya jitihada, akawa na mema na mathawabu yaliyolundikana, halafu yaumul qiyama anakuja kasimama hivyo, kisha upepo unapeperusha, hakuna kitu katika jema ambalo amelifanya limebakia pale. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hakika hawa wamehasirika mbele yake Allah tabaraka wa taala. Thauban sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka wajua hawa watu ambao wameishi kwenye hii dunia wanatenda mema, wanakufa na mema yao, yaumul qiyama wanafufuliwa mbele yake Allah tabaraka wa taala bi'amalin hasanatin amthali jibalin, mfano wa milima mikubwa, tihamatin baida. Anamwambia sifhum lana ya Rasulallah, ewe Mtume, hebu tupe sifa zao hawa watu, tusifie sisi, tuelezee sisi hawa watu wakoje. Watu wanaonekana wametenda mema kwa kujipinda, wakasimama usiku, Wakafunga, wakasali, wakatoa sadaka, wakatoa zaka na yanayofanana na haya. Halafu kisha mwisho wa siku wanakuwa hawana kitu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia miongoni mwa sifa za hawa watu, walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimi llahi intahaku. Hawa ni watu ambao sifa yao kubwa yanapowafika ya haramu ambayo Allah ameyaharamisha, miiko ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa wao, wanatumbukia wanafanya. Kafunga mtu mwezi mzima, kafunga mtu mwezi mzima, kabla ya Ramadhani alikuwa na kimada anaishi naye, akamrejesha kwao. Ramadhani imekwisha, anarudi kumrudia yule kimada, yuko anaishi naye. Tazama jitihada ambazo watu wanazifanya kwenye hii dunia ya leo. Kuna watu wengine wamehalalisha uovu wa zinaa, wanaishi nao ndani ya majumba yao. Wamkuta Muislamu anaishi na mwanamke ambaye hajaoana naye. Wamkuta mwanamume wa Kiislamu amemchukua mdada wa Kikristo pasina ndoa, anaishi naye. Wamkuta mdada wa Kiislamu kachukuliwa na mwanamume pengine wa Kiislamu pasina ndoa, wanaishi wote ni Waislamu, wala hakuna gharama ya kufungishwa ndoa, ya kuhalalisha haramu wanayoifanya, hakuna gharama. Maadamu umeridhia kuingilie pasina chochote kwenye mahari, basi vipi usikubali kukutana naye huyo kimwili katika namna ya kuhalalisha kwa kuridhia utanilipa mahari, ili mpate halalisha mahusiano yenu kwa Allah tabaraka wa taala. Bali wako kina dada wengi kwenye dunia ya leo wamechukuliwa na vijana wa Kikristo, wamechukuliwa na vijana wa Kinasara, wanaishi nao, wamewekwa vimada kama waume zao. Unawaona misikitini, wanakesha misikitini, wanafunga, wanatoa sadaka, wanafanya khairati mbalimbali, lakini wakirudi ndani wanalala kitanda kimoja wakiogelea zinaa. Hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio anaowasema yaumul qiyama watakuja na matendo mema yaliyolundikana kwa lundiko kubwa mfano wa milima, halafu kumbe kukawa hakuna chochote kile katika kuwanufaisha zaidi ya kuwa habaa manthura. Kuna ambao waliacha kunywa pombe, ndugu zangu, wakati Ramadhani inaingia, wamkuta mtu baa na kijiwe chake, ana nafasi yake, hakuna mtu anakaa kwenye kile kiti. Hiki ni kiti cha fulani, namna alivyokuwa ni mudminun alkhamr, mtu mwenye kudumu kunywa pombe. Ameacha kunywa pombe ile Ramadhani kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeondoka, intahaku, amerudi katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaharamisha. Wangapi tuliishi nao hapa, tumeswali nao hapa, tumelala nao hapa nyakati za usiku, tukasimama visimamo vya usiku, tukasali nao, tukatoa nao sadaka na zaka na kila kitu, lakini wamerudi kwenye sturi ndefu wanakunywa pombe. Wangapi? Wangapi wala mirungi, waliacha kula mirungi, waliacha kula ugoro, waliacha kula pariki, wamerudi kwenye maovu yale. Vijiwe vya mirungi vimerudi, vijiwe vya pariki vimerudi, vijiwe vya ugoro vimerudi. Hii dunia ni dunia inayoshangaza, inasikitisha na kustaajabisha. Unawakuta watu ni wasomi, wamesoma, wana digrii moja, digrii mbili, wana mapesa mengi mno. Mapesa haya badala ya kuyatumia iwe ni sababu ya wao kuipata pepo, elimu walizonazo badala ya kuzitumia ziwe ni sababu ya kuipata pepo, wanatumia elimu yao, wanatumia pesa zao kuweka vijiwe vya haramu. Mtu ana kijiwe cha mirungi, yeye ndiye mfadhili, kila siku unashushwa mzigo hapo wa milioni 2. Watu na elimu zao na digrii zao, pengine masters zao, udaktari wao, Wanajifananisha mfano wa mbuzi, ng'ombe, kondoo na vinavyofanana na wanyama hao. Anakula mtu majani, lau angelilazimishwa asingekubali, lakini amekubali shetani aghilibu akili yake aingie kwenye haramu. Anakula majani yasiyo na ladha, tena yanamlazimisha wakati wa kuyala avue na nguo, avae msuli. Kuna baadhi ya vitu katika viungo vya mwili wake vinadondoka pasina yeye kutambua. Anayafanya haya katika namna ya kuhatarisha afya yake, kuhatarisha uhai wake, na elimu alionayo wala hajali, na mapesa alionayo. Ana ujinga wa hali ya juu, anaona fahari maskini ya Mungu. Allah tabaraka wa taala amemuumba, ana meno meupe, anabadilisha viungo hivi ambavyo Allah amemkirimu kutoka kwenye weupe kwenda kwenye weusi kwenda kwenye ukijani na vinavyofanana na hivi. Muda wote unamkuta mtu na ugoro, yuko na pariki. Wangapi ndugu zangu Waislamu wenzetu wasio Waislamu wa Tanzania, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tena kwenye jiji hili la Dar es Salaam, wanaokufa kwa kansa za mirungi ambazo zimeenda kuozesha matumbo? Wangapi? Wangapi wanakufa kwa kansa inayosababishwa na ulaji wa tambuu? Wako watu wengi, mpaka wengine ni mashuhuri maarufu, wengine wamekatwa ndimi zao kwa kula pariki. Tambuu imeenda kusababisha kansa inayopelekea mtu akatwe ulimi. Wengine wanapata kansa ya koo inayotokana na ulaji wa pariki. Ana elimu mtu, ana elimu, amesoma, pengine ni tajiri, ana pesa, lakini mjinga, ni mjinga afadhali ya mbuzi, ng'ombe na kondoo. Maana hawa Allah tabaraka wa taala amewaumbia majani, ndiyo chakula chao. Wanarudi watu kwenye haramu baada ya Ramadhani kuondoka. Aliacha kupokea rushwa, Ramadhani imeondoka, ni mlaji mkubwa mno wa rushwa. Alijiweka mbali na riba ndani ya Ramadhani siku 29. Ramadhani imeondoka, karudi kwenye riba. Anatenda matendo mema kwa siku 29, akijumlisha kwa miaka 15, miaka 20, miaka 30 ambayo aliabudu ndani ya Ramadhani. Atakuja yaumul qiyama mtu huyu na mathawabu yaliyolundikana mfano wa mlima mkubwa. Halafu kisha Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fayajaluha Allahu haba'an manthura, Allah atajalia mema haya yote, upepo unakuja unapuliza, unaondosha kila kitu, hakuna kitu. Ya Rabbi, tunusuru na haya, tunusuru na ya haramu baada ya kuwa umetusalimisha. Tunusuru kwa kutubakiza kwenye kutenda ya halali baada ya kuwa tuliachana na ya haramu. Kila mmoja ndugu zangu awe ni mlinzi mchunga wa nafsi yake. Kila mmoja anaijua nafsi yake kuliko mwingine anavyomtambua. Balil insani ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe ndiye muoni, mtambuzi wa nafsi yake. Unaijua barabara nafsi yako. Kabla ya Ramadhani ililala kwenye uovu gani? Pengine ulikuwa mvutaji wa bangi ukaistopisha, Ramadhani umeisha, umerudi kwenye bangi. Pengine ulikuwa ni bingwa wa kubeti, vijue vyote vya kubeti mpaka vinakujua. Ramadhani ilipoingia ukastopisha. Achana na vyote hivyo, achana na kuvuta bangi. Unaharibu akili ambayo Allah tabaraka wa taala amekuumbia iwe ni sababu ya kukuongoza katika kheri. Bangi ni kilevi chenye hatari kubwa sana kwenye afya ya akili ya mwanadamu. Pafu moja ya mvuta bangi inapokwenda ingia katika ubongo inasababisha athari kubakia ya kuutetemesha, kuutikisa ubongo kwa miaka 5. Unamwona mtu yuko na wenge, ameshapiga mapafu zaidi ya 100. Huyu mpaka atakufa, mpaka atakufa. Akili zake ni wenge, hata kama atakuwa ni mzee, hana hekima na busara.
Ndio utawakuta watu walioteleza ujanani wakavuta bangi, wana miaka 60, 70, mbele za watoto wao, mbele za wake zao, mbele ya jamii, hashindi tumtukana mtu matusi ya nguoni, sababu akili imeshasheki, imeshacheza kwa athari ya bangi na haiwezi kuondoka mpaka atakufa. Unaona fahari kuvuta bangi, bangi inakusaidia nini zaidi ya kukuletea athari ya kuharibu akili yako, zaidi ya kukuletea athari pengine ya kupelekea kukuua? Bangi inasababisha kansa. Tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, na daima tumuombe Allah ajalie matendo yetu tuliyoyatenda ndani ya Ramadhani yawe ni yenye kukubaliwa na yeye. Ni alama gani, ni kitu gani tutaishi nacho ambacho kitatupa dalili ya sisi kubakia katika kutenda mema na kuwa matendo yetu pengine yanakubaliwa na Allah tabaraka wa taala? Ni kuwaiga wema walioishi kabla yetu, kuwaiga wema walioishi kabla yetu. Mmoja katika wema walioishi kabla yetu, ilidhihiri siku moja katika siku ya Idi, watu wanafurahika, yeye ana huzuni. Wanamuuliza watu, kitu gani kinachosababisha wewe unahuzunika leo, hali ya kuwa leo ni siku ya furaha, ni siku ya watu kuchangamka? Anasema, sadaktum, mnachokisema ni kweli. Yaumu idul fitri yaumu farhin wa sururin, siku ya Idul Fitri ni siku ya furaha kwa hakika kabisa, pasina mashaka. Walakini abdun, lakini mimi ni mja. Amarani maulaya an a'mala lahu amalan, aliniamrisha Mola wangu mimi nitende matendo kwa ajili yake, na miongoni mwa matendo makubwa niliyokuwa nayo ni funga ya Ramadhani. Fala adri ayataqabbaluhu minni am la. Sasa shida kubwa kwangu na huzunika, sijui Allah tabaraka wa taala atakubali hayo matendo yangu au atayakataa. Wakati mtu siku ya sikukuu tayari ameshapanga mipango ya kwenda Dege Bichi, akakae uchi kutwa nzima, anavuta bangi na kuogelea na watoto wa kike ambao si wake zake, tena wakiwa uchi. Siku ya sikukuu mtu anapanga mpango wa kwenda baa kuhakikisha anaenda zibua kreti za bia mpaka zimtambue. Wema walioishi kabla yetu siku ya sikukuu wana huzuni, na sababu kubwa ya kuhuzunika, Allah tabaraka wa taala aliwapa kazi ya kufanya. Sasa mtu anakaa anahuzunika, hii kazi niliyopewa na Allah tabaraka wa taala, Allah ataikubali au ataikataa? Na wewe ni shahidi wa haya, ni shahidi wa haya, si kwa Allah tabaraka wa taala. Huenda ukawa na akili nzito ya kujua na kutambua haya yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala, lakini mimi nakurejesha, itazame hali ya mtu ambaye ni mfanyakazi aliyepewa majukumu ya kazi na bosi wake. Baada ya kumaliza ile kazi anaenda kuikamilisha, kuikabidhi kwa bosi wake. Anakuwa na nini ndani ya moyo? Wasiwasi na mashaka. Bosi ataikubali kazi hii au ataikataa? Akikubali mimi ni mfanyakazi bora, akikataa nimeboronga na haribu kibarua changu. Ikiwa mtu ana wasiwasi kwa mwanadamu mwenzake tu, inashindikana vipi mwana wa Adamu akakosa wasiwasi anapopewa majukumu na Allah tabaraka wa taala? Ndivyo walivyokuwa wema walioishi kabla yetu, tabia na hali ambayo mimi na wewe leo hatuna. Ibn Rajab Al-Hanbali, rehma za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema salafu saleh, wema walioishi kabla yetu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa miezi 6 kabla ya Ramadhani wanamuomba Allah tabaraka wa taala an yuballighahum, awafikishe katika Ramadhani.
Ramadhani ikija wakafunga, wakasoma Qur'ani, wakasimama usiku, wakafanya khairati mbalimbali. Ikiondoka miezi 6 wanamuomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbalahum, awakubalie matendo yao. Hakuna mwezi katika kuishi kwao kwenye hii dunia walikuwa wamekaa wakirilaksi, wanaridhika kwa matendo waliyoyafanya, bali muda wote wao walikuwa pirika pirika kumuomba Allah awafikishe katika kheri, wakitoka kwenye kheri kumuomba Allah tabaraka wa taala awajalie kheri hiyo walioifanya iwe ni yenye kukubalika na wao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni ujumbe wa kwanza ndugu zangu katika imani. Ar-risalatu thania, ujumbe wa pili tunaouacha kwenu baada ya kuondoka Ramadhani, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msirudi kwenye maovu mliokuwa nayo, msirudi kwenye yale mabaya mliyoyapa migongo kabla ya Ramadhani, mtaja kuwa ni wenye hasara mbele yake Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Hakika miongoni mwa makosa makubwa, mwa jinaya kubwa, mwa dhambi mbaya kwa mwanadamu ni mwanadamu kurudia maovu baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwanadamu kurudia maovu baada ya Allah tabaraka wa taala kumuongoza na kumsahalishia kuwa ni mwenye kutenda mema. Allah tabaraka wa taala mwenyewe anatukumbusha katika Suratul Maida aya ya 21, anasema wala tartaddu ala adbarikum, na wala msithubutu kurudi kwenye maovu, kwenye mabaya, kwenye hali mbaya mliokuwa nayo huko nyuma kabla ya Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema fatanqalibu khasirin, kwa hakika mtakuwa ni wenye hasara mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja aikague nafsi yake, aipekue nafsi yake, aiangalie nafsi yake. Siku 15 tu baada ya kuondoka Ramadhani, nafsi yake imesalimika na kurudi kwenye maovu, nafsi yake imesalimika na kubakia katika kutenda mema. Tumuombe Allah tabaraka wa taala akubali ibada zetu na atusamee pale ambapo sisi tumemkosea. Yeye Allah ni mwingi wa kusamee waja wake. Kad qultu ma qultu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hotuba yetu inatukumbusha ya kwamba zimekwisha isha siku 15 tangu Ramadhani iondoke. Leo tunakumbushana jumbe tatu ambazo tutatakikana ishi nazo. Katika hutuba ya kwanza tumekumbushana jumbe mbili, na katika hutuba hii ya pili tunakumbushana ujumbe wa tatu na wa mwisho ambao ni lazima tujue, tutambue na kuelewa. Ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Kila mmoja ajue, aondoke na ujumbe huu. Matendo mema yanayopendeka kwa Allah tabaraka wa taala, matendo mema ambayo mja ayatenda na Allah akayapenda, ni yale ambayo mja anayatenda matendo haya katika namna ya kudumu, hata kama yatakuwa kwa uchache. Asionekane mja leo anatenda jema, kesho yuko kinyume na jema. Yuko hapa kafanya hiki, akitoka akisimama hapa anaenda kinyume na vile. Muda fulani ulimuona anasali, baada ya hapo kaenda kubeti, baada ya hapo kaenda kukaa kijiwe cha kuteta na kusengenya watu, kaenda kukaa kwenye kijiwe cha kutukana watu na yanayofanana na hayo. Hapana. Matendo mema anayoyatenda mja ni yale yatakayoendelea mbakiza katika kutenda mema, hata kama itakuwa ni kwa uchache. Imeondoka Ramadhani, imekuja Shawwal. Ndani ya mwezi huu kuna siku 6 za funga za mwezi wa Shawwal. Kama hujaianza hata moja, bado mtu anaweza akafunga, kwa sababu ziko siku takriban 15 mbele. Fadhila zake amezisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwali kana kasiyami dahari, yeyote mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha siku 6 za mwezi wa Shawwal, kana kwamba mtu huyu amefunga mwaka mzima. Ukimaliza siku 6 bado msimu wa kufunga upo, Kuna siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatatu, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye maisha yake ya kuishi kwenye hii dunia hakuacha funga, na akiulizwa na masahaba zake anasema ni siku ambayo mimi nilizaliwa, napenda siku hii nikute mimi nikiwa nimefunga. Siku ya Alhamisi hakuacha funga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ni siku ambayo matendo ya waja ya wiki nzima yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, mi napenda matendo yangu yapandishwe hali ya kuwa nikiwa nimefunga. Ukimaliza funga ya siku sita, funga Jumatatu, funga Alhamisi. Zikiisha hizi, kila mwezi kuna funga ya siku tatu, usia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao amemuhusia Abu Huraira, amehusia umma wake. Funga masiku matatu ya kila mwezi, 13, 14, 15 kila mwezi wa Kiislamu, yasikupite. Ukimaliza hapo itakuja Dhulhijja. Hakuna masiku matendo mema yanapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kutendwa ndani ya masiku hayo kama masiku 10 ya mwezi Dhulhijja. Mpaka Allah tabaraka wa taala akayaapia, walfajri wa layalin ash. Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri na anaapa kwa masiku 10. Funga masiku 10 ya mwezi Dhulhijja. Yakiondoka hayo itakuja funga ya Muharram, tarehe 10 mwezi Muharram, ambao ninyi mnauita mfungo mosi, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowakuta Mayahudi Madina wanaifunga, akawauliza, wakasema ni siku ambayo Allah alimuokoa Nabii Allahi Musa alaihi salam kutokana na vitimbi vya mja mwovu, mja dhalimu, mja aliyelaanika Firauni laanatullahi alaihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki kutenda kufurahikia furaha inayomhusu Musa kuliko ninyi Mayahudi ambao hata Musa pia hamumfuati. Akaamrisha watu wake kufunga tarehe 10 mwezi Muharram, na akawaambia Allah tabaraka wa taala akiniwafikisha mwaka ujao nitafunga siku moja kabla na siku yenyewe, au siku moja baada na siku yenyewe. Hii ni kutofautiana na Mayahudi ambao wao wanafunga tarehe 10. Ikawa sunna kwa Muislamu kufunga tarehe 9 na 10 yake, au 10 na 11 yake, au mtu akazitwanga zote tatu pasina mashaka. Ishi katika maisha hayo ndugu yangu katika imani. Lakini si hivyo, ni kijana we barobaro, huna hata mke, una manguvu mengi yanakutia hamasa ya kutamani hovyo mabinti za watu. Punguza hizo nguvu kwa kufunga. Hata funga funge Nabii Allahi Daud alayhi salatu wassalam. Funga leo, kesho fungua. Funga kesho kutwa, mtondogoo fungua. Ishi maisha hayo. Ukiishi unafunga Ramadhani, ukaishi unafunga funga ya siku 6 ambazo ninyi mnadanganyana eti mtu akianza zifunga asiache mpaka kufa. Kwa hivyo vijana wengi wanaogopa kwa sababu wanaona bado tuna hali ya ujana. Hakuna mafundisho haya katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu akifunga funga ya 6 ikimpata dharura ya kutofunga inakubaliwa kwake, wala hakuna sharti ukianza funga lazima ufunge mpaka kufa. Wanatoa watu mafunzo ya kuwatisha watu kuingia katika ibada, matokeo yake ni ibada inayoonekana wanaifanya wazee tu peke yao, vijana hakuna. Unafunga Ramadhani, unafunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, unafunga Jumatatu, Alhamisi, unafunga masiku meupe, unafunga Dhulhijja, masiku ya Dhulhijja, unafunga Ashura. Maisha yako yako hivi. Ni kwa nini wewe yaumul qiyama Allah tabaraka wa taala atapofufua waja wake akawasimamisha katika uwanja wa kuhesabiwa, wewe usiwe ni miongoni mwa wale ambao wataambiwa nendeni peponi kupitia Babu Rayyan, ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mlango huu hawatoingia ndani ya pepo ila wafungaji tu. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kufunga.
Tudumu na kutenda matendo alau kwa uchache. Allah amekuruzuku kusimama kuswali, simama kuswali, usiache kuswali. Hakikisha sala ya fardhi zote unaziswali, kwa maana ya sala tano. Zisali sala za sunna alau kwa uchache. Ukisimama usiku badala ya tahajjudi zako kupiga rakaa 11 au 13, basi fanya japo rakaa 4 kisimamo, rakaa 3 witri 7. Swali alau kwa uchache. Iko siku Allah atakuja kukupa nguvu, utamaliza. Na haya ndiyo mafunzo yaliyotufunza Allah tabaraka wa taala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo isilo na uwezo nalo. Allah ametufaradhishia sisi sharia mbalimbali, ametuletea sisi fardhi mbalimbali, lakini Allah ametutaka zitekeleza sharia hizi, zitekeleza fardhi hizi kwa uwezo wa afya zetu, kwa uwezo wa uhimili wa miili yetu, na si kwa kujitesa, si kwa kujilazimisha. Ndiyo maana unaona kwenye kuswali imekuwa ni nguzo kusimama, lakini mtu anayeumwa, ana matatizo ya miguu, ana matatizo ya mgongo na vinavyofanana na hivyo, anaambiwa kaa, swali ukiwa umekaa. Hawezi kukaa, swali ukiwa umelala. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, dinul fitra, dini ya maumbile. Sharia zake, fardhi zake zina ubadala, tofauti na dini nyingine zote hazina ubadala. Ukiambiwa hivi ni hivyo tu, hakuna kugeuka. Lakini kwenye Uislamu panapokuwa na dharura hii, unaambiwa fanya hivi na mambo yanakwenda, ibada inakubalika, unatengeneza wema wako kwa Allah tabaraka wa taala. Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ayul amali ahabbu ila Allah, ewe Mtume wa Allah, ni matendo gani bora, matendo mema ambayo mja akiyatenda yanapendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii ilikuwa ni tabia ya masahaba kumuuliza masali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili wadumu na kutenda vile ambavyo Allah anavipenda, kwa sababu walijua na kutambua ya kwamba wao waliletwa katika hii dunia kwa lengo la kutenda yale ya kumfurahisha na kumpendezesha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mama Aisha, adwamuha wa in qalla, matendo mema yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala ni yale matendo ambayo mtu anayafanya katika namna ya dawamu, hata kama yatakuwa kwa uchache, hata kama yatakuwa kwa udogo. Usiridhike na ibada ulizozifanya muda fulani na jema ulilolifanya muda fulani, maadamu wewe uliweza lisha yatima basi, maadamu siku moja ulitoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani basi, maadamu ulisimama mwezi mzima ukaswali basi. Wako watu wanakwenda tekeleza ibada ya umra au haji, halafu wanakuwa na slogani ambazo hazikusikika wala kufikirika katika vinywa vya masahaba wala akili za masahaba. Mtu akiswali katika haramu ya Makka sala moja ni sawa na ameswali kwenye msikiti wetu huu na misikiti mingine yote duniani swala 100,000, isipokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na msikiti wa Baitul Maqdis Palestine. Lakini mtu akiswali sala moja kwenye msikiti mtukufu wa Makka ni sawa na ameswali hapa As-Siddiqi swala 100,000. Sasa mtu anaangalia, nimefika Makka, nimeishi siku 10, kila siku moja mimi nasali swala tano. Kwa swala tano hizi tu tayari 100,000 yani 500,000 zimesimama, naweka hapo. Kabla ya sala ya alfajiri niliswali rakaa mbili, 100,000 ziko hapo 6. Kabla ya sala ya dhuhuri niliswali mbili, nikaswali mbili, 200,000, 800,000 hapo. Baada ya sala ya dhuhuri niliswali baadia, maana yake 100,000 hiyo 9. Ana sala 900,000. Baada ya sala ya magharibi kasali raka mbili, 1,000,000,000. Baada ya sala ya isha kasali raka mbili, 1,100,100,000. Alisimama wakati wa dhuha akaswali dhuha, ima rakaa mbili au rakaa nne, Ikiwa nne tayari imefika bilioni 1 na milioni 300 swala. Aliswali sala ya witri tayari ishakuwa bilioni 1 na milioni 400. Kasalia maiti kwenye sala zote tano, bilioni 1 na milioni 900. Alikuwa kila udhu ukimtoka anaenda anachukua anakuja kuswali raka mbili kwa ajili ya udhu. Anakaribia bilioni 2 kwa siku moja tu. Malipo ya swala bilioni 2 kwa siku moja tu. Na hii ndio maana tunashajiisha na tunashajiishwa watu wenye uwezo kwenda haramu ya Makka kuzichuma hizi fadhila. Watu wana uwezo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wanaenda kutembea kwenye visiwa vya watu wanaotembea uchi, wanaenda kwenye miji ya watu wanaotembea uchi. Ni Waislamu, wana pesa, badala ya pesa zao ziwapeleke kwenda chuma kheri katika miji mitukufu, wanakwenda sehemu za kishenzi kuonesha macho yao yatazame ushenzi. Sasa mtu akishajiona kwa siku moja mi nimetungua sala bilioni 2, anakwambia mi nimeshamaliza. Akisharudi hapa anaanza kuzembea tena swala. Hii ni ideology ambayo haijasemwa wala kufikiriwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa wakienda Maka wakafanya ibada, wakirudi wanalia, Allah atakubali yale matendo mema ambayo tumeyafanya au hatuyakubali? Wanambembeleza Allah ayakubali. Sisi mtu akienda akirudi amerelax. Ndio hivyo namuona mtu baada ya Ramadhani amekwisha relax. Ni ukweli usiopingika, wingi wa watu kwenye swala za fardhi ndani ya Ramadhani haupo leo kwenye msikiti wetu. Wingi wa watu katika sala za alfajiri mwezi wa Ramadhani haupo leo katika msikiti wetu. Hii ni kwa sababu watu wamerelax. Watu ni wale wale, vijana ni wale wale, wazee ni wale wale, wababa wa mama ni wale wale, ndio wanaishi kwenye mazingira haya haya. Wanakwambia sisi Mola wetu yuko Ramadhani, Ramadhani imekwisha, tumemaliza. Hapana, dumuni kwenye kutenda mema alau kwa uchache, ndilo jambo linalopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala, na wala si kinyume na hivyo. Lakini bora iliyoje, kheri iliyoje ndugu yangu, umesimama ukaanza tenda mema na Allah tabaraka wa taala akakupasisha, akajalia mauti yako kukukuta katika kheri hiyo, katika jema hilo unalolifanya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Allah anapopenda, anapompendelea mja wake kheri, humjalia mja huyo kudumu katika kutenda hiyo kheri, na umauti ukamkuta anafanya kheri hiyo. Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamastamalu, yani vipi kustamil ambako Allah tabaraka wa taala anampa mja wake? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yuftahu lahu amalun salih baina yaday mauti, Allah humfungulia akawa ni mja mwenye kuendelea kutenda matendo mema mpaka umauti unamkuta. Ya akhi, wewe unataka kukutwa na umauti ukiwa na mrungi mdomoni? Unataka kukutwa na umauti ukiwa na ugoro, pariki, tambuu mdomoni, pombe mdomoni, bangi? Unataka kukutwa na umauti bado hujatubia na kamari? Unataka kukutwa na umauti na zinaa unayo ndani? Unataka kukutwa na umauti na shirki unayoifanya? Unataka kukutwa na umauti na haramu mbalimbali unazozitenda ambazo ziko ndani ya nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye kutembea kwako? Ni juu yetu mrejea Allah tabaraka wa taala. Tuzishike hizi jumbe tatu na kuzifanyia kazi, huenda Allah tabaraka wa taala akatukomboa. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie ndani ya nchi yetu ya Tanzania amani, idumishe amani iliyopo na uiendeleze. Bali Allah tunakuomba umjalie rais wetu awe ni mja mwenye kutenda yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda, na mweke mbali na kutenda yale ambayo wewe wayachukia na kuyaghadhibikia. Ewe Allah, mjalie rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mkinge na kila shari na maadui na watu wabaya wote. Wajalie maono wasaidizi wake, huruma na upendo kwa Watanzania, wawatendee Watanzania yale ambayo itakuwa ni maslahi kwa Watanzania, na waepushe Allah na tamaa za kujilimbikizia wao mali. Watanzania wengi wakabakia maskini, wakabakia malofa, wakabakia hawana kitu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir ahli al-qubur min al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.